Nilifikiria kwanza na vitu vidogo kwanza, vitu vya sokoni kama let's say vitunguu, nyanya, carrot, hoho, vitu vyote vinavyo relate sokoni, yani mtu anachukua kwa ajili ya kwenda kupika. Ndio oda ya kwanza actually ambayo niliipata. Nakumbuka mtu wa kwanza yeye alioda vitunguu, alioda nyanya, akaoda na maharage. Lakini baadaye nilipokuwa ninazidi kuendelea nikapata challenge nyingine. Mtu ambaye anaoda maharage obviously atataka na mchele. Nikaona ni vitu ambavyo vinaendana, naweza kufanya. Mtu mwingine anakwambia okay, mimi nataka vitu vya sokoni, niletee let's say nyanya kilo 3, vitunguu kilo 2, lakini nataka na nyama au nataka na kuku. Wapi unaweza ukapata kuku wa kienyeji? Nikaona kama nilivyoongea awali kwamba sisi nyumbani tunafuga, tuna eneo kubwa ambalo linatosha kufuga na kutengeneza mboga za majani. Kwa hiyo nikaamua nayo hiyo niingize kwenye menu yangu. Nilichokifanya nikaongeza list ya menu ya vitu vyangu kwenye menu. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa nikawa na uwanja mkubwa na uwanja mpana kwa wateja wangu kuchagua. Kwa hiyo sasa hivi imefika kipindi imekuwa ni service ambayo mtu mwingine anaweza akakuagiza, yani mimi sasa hivi imefikia kipindi na kuna siku mtu ataniambia niletee na mkate. Hivyo, yani mtu anakuagiza vitu vingi, yani anakuagiza mchele, nataka maharage, nataka sukari, nataka. Kwa hiyo ni kama vile mimi namfanyia mtu shopping, nampelekea nyumbani kwake.
Jaribia.
Mama, okay.
Si mnauza kuku unasema.
Nyumbani kwetu mnauza kuku, kwa tunamwandaa, tunamtoa, yani tunamwekea vizuri.
Tena anapata fresh kama unavyoona, kwa sababu hapo nyuma inaonekana banda, kama unavyoona hapa nyuma mabanda, tuna kuku, tuna bata, tuna nini, kila kitu.
Eh, tunachinja. Eh,
Kwa vyote navyo vikaingia kwenye menu. Mimi sio mfugaji, lakini mamangu ni mfugaji. Wewe whatever, mtu yoyote ambaye ndo mifugo yake.
tuna ng'ombe,
Maziwa pia wanapata.
maziwa mnauza.
Endelea.
Okay. Mimi kwa saidia, mimi siwezi kusema ufugaji naelewa sana, lakini kwa sababu nyumbani tayari mama anafanya hizo shughuli, kwa hiyo nikaona itakuwa rahisi kwa watu ambao wanahitaji kuku, bata, mtu anahitaji mayai ya kware, anahitaji mayai ya kienyeji, hivyo vitu vyote nyumbani ningeweza kuvipata kirahisi. Kwa hiyo mtu kama ana place order ya vitu kama hivyo inakuwa ni rahisi kwangu kwa sababu ni vitu ambavyo vipo. Mtu anataka nyama ya bata, anataka nyama ya kuku wa kienyeji, anataka mayai ya kienyeji, ni vitu ambavyo vinanizunguka yani. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mimi kuchukua hivyo vitu na kwenda kusupply kwa wateja wangu.
Bado hujapeleka.